Akithibitisha matukio hayo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita amesema mbali na matukio hayo mawili yaliyotokea usiku wa kuamkia jana, lakini pia miezi miwili iliyopita jeshi hilo liliwatia mbaroni watuhumiwa 10 waliohusika kwenye tukio jingine la uvamizi wa maduka 8 ya huduma za kifedha yaliyokuwa katika kijiji cha Nyawilimilwa wilayani Geita, ambapo walipola pesa milioni 31.2.
Walinzi wanakuwa wanahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hayo maduka yanalindwa na yanalindwa na idadi kubwa ya walinzi, na hao walinzi wana silaha, lakini unakuta kwamba hawatumii silaha, wanakimbia na hawatoi taarifa. Ina maana walinzi wanatoa mwanya ili wezi waweze kufanya uhalifu huo. Lakini baada ya tukio hilo la Kamena na lilianzia la kwanza la Nyawilimilwa ambalo lilitupa picha kwamba walinzi kutokana na mahojiano nao walionyesha kwamba wanahusika kwa namna moja ama nyingine.
Wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya wafanyabiashara wa kijiji na kata ya Kamena wameelezea tukio hilo la uvamizi lilivyotokea.
Nikafika katika tukio lile na kuanza kwa hoji ya nani, kama ni mwanaume wewe fanya unachokifanya, sisi ni wanaume tumeingia. Basi mtu mmoja akasema kwamba mpige bana, safisha njia. Baada ya hapo nikatambua kwamba sio watu wema, na muda si mrefu nikasikia silaha inakuukiwa.
Katika matukio hayo si pesa pekee zilizopolwa, lakini pia bidhaa mbalimbali.
Kuna diaba mbili za senene ambazo zenyewe diaba mbili zina thamani kama ya 1,400,000. Ukija kuna ndoo mbili za senene ambazo nazo naona zimebebwa. Nikiangalia kwa haraka haraka hela ambayo ilikuwa inatumika kwenye uwakala CRDB na NMB ni kama 5,500,000 hivi.
Jeshi la polisi mkoani Geita limewatupia lawama baadhi ya makampuni ya ulinzi kwa uzembe unaoendelea kufanyika na kueleza mkakati uliopo wa kukomesha matukio hayo.
Kwa hiyo kati ya mkakati wetu mojawapo ni kuyakagua makampuni ya ulinzi, lakini pia kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na aina ya walinzi tulionao hapa Geita. Asilimia kubwa ni wahalifu, lakini wengi jinsi ya upatikanaji wao pia vetting ya hao walinzi nayo haikufanyika vizuri, na ambapo chanzo kinaanzia kwa viongozi wa mtaa ambao wanatoa utambulisho kwa wale walinzi ambao wanapata hizo ajira.
Tutoe wito kwamba tujitokeze, maana kuna tabia watu wengine mambo haya yanapokuwa yanaendelea, ukisikia yako kwa jirani hutokei kwa haraka. Tujitokeze haraka na kwenda kufanya ulinzi ule na kuhakikisha kwamba hali ile inatoweka.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, AzamNews.